Bwana, moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri nazungumzia Kwangwaru kutoka WCB. Bwana, sasa hivi ukienda katika studio za radio kibao, television pamoja na mitaani huko katika maharusi, Kwangwaru inafanya vizuri sana kwa kupigwa na watu kuipenda. Takriban na wiki kama mbili hivi, na hapa tupo na Laizer anatupigia biti hiyo, ni jinsi gani ambavyo alipewa biti. Historia yake ilitoka Nigeria, au sio? Akaletewa mtu mzima Laizer, akaigusa as anavyojua yeye, alafu baadaye ikatokea biti ya Kwangwaru ambayo leo ikipigwa wewe unanyanyuka na kucheza, kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Okay, tumcheki Laizer jinsi alivyotengeneza biti hiyo ya Kwangwaru ya wimbo wa Harmonize featuring Diamond Platnumz.
Kwa kawaida mi ninapofanya afrobeat, hizi beat za kuchezeka, huwa napenda kuanza na drums. Yeah, sipendi kuanza na melody, napenda kuanza na drums ili nipate ile groove, yani dance. Yeah, kwa hiyo nilianza na kick ambayo nili kama hivi. Yeah, nikataka ijae sana, kwa hiyo nikaiongezea tena kick nyingine ya pili, yani nime double kick. Then nikafuata kitu kinachoitwa pulse ambacho ni kama snare lakini snare ndogo ambayo ilikuwa ni hii. Yeah, kwa drums ilikuwa ni hivyo, drums haina. Baada hapo nikaendelea kupiga vitu vingine sasa. Yeah, mpaka hapa beat mwanzo nilipiga hivyo, afu baadaye wasanii ndo wakaimba. Walivyoimba ndo nikaongeza vitu vingine. Na vitu ambavyo niliongeza ni kama marimba hiyo, nikaongeza na pad kwa ajili ya kuleta hisia kidogo kwenye mziki, nikaongeza hii. Yeah, nikaongeza tena na strings. Yeah, beat nzima ilikuwa ni haina vitu vingi sana, ina vitu vichache sana, lakini ndo hivyo. Nataka kutengeneza kitu kizuri usijaze sana vitu vingi kwenye mziki. Yani beat na vitu vichache sana. Yani hivyo hivyo nilivyo play hapo ndo vitu ambavyo viko kwenye mziki. Yeah, ilikuwa ni hivyo. Na huu wimbo kawaida itakiwa aimbe Harmonize yeye kama yeye.
Nikubebe mgongoni, ielewe, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni, ielewe.
Oh baby, asacheza nikuone, wapamijo, basi cheza na mimi. Si unataka vya.
Punja punja kidogo anionge.
Oi, bwana, hivyo ndo biti ya Kwangwaru kutoka kwa mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ilivyotengenezwa kutoka kwa mtu mzima Laizer, au sio? Laizer, wakati umetengeneza hii beat, ni vitu gani vitatu ambavyo Diamond alifanya ambavyo hakuwahi kufanya vilikustaajabisha?
Kwanza kwa sababu kwa mtu ambaye anafahamu muziki ni nini, hii biti yani ni kama inaenda afu kama haiendi, yani kama inajisukuma hivi, yani ukisikia muziki ulivyo yani kama unajisukuma hivi. Sasa kwa mtu ambaye sio mtu ambaye ni mwimbaji mzuri, itakuwa ni vigumu namna gani ataimba. Lakini alikuwa ofisini mwake, nikaona tu anakuja anazunguka zunguka hapa, nikamwambia Harmonize huyu atakuwa amefeel beat, atakuwa anataka kuimba. Harmonize akasema yeye na mimi namjua. Akaenda tena ofisini, baadaye akarudi. Hiyo beat unaimba na nani? Anamuuliza Harmonize. Harmonize akasema kama unataka kuimba wewe sema uimbe. Akasema mimi tayari nishaandika verse. Kwa hiyo kumbe wakati sisi tunapiga beat huku, yeye kule ofisini kwake alikuwa anaandika verse. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho alinistaajabisha. Kwa vingine ni vitu ambavyo anafanyaga kila siku.
Kama vipi?
Vingine anavyofanya ni vitu anavyofanya kila siku, yani sio vitu ambavyo kwamba nitaona nistaajabike. Lakini kwa hiyo nistaajabike kwa hicho kitu kimoja tu. Yeah.
Na ni vitu gani ambavyo anapenda kufanya sana akiwa ana rekodi?
Ni mtu yani naweza nikasema ni Mr Perfect, anapenda sana, yani haamini kitu kimoja tu akiingiza, kwamba akiingiza haamini kwamba hiyo aliyoingiza tayari ndio imeshakuwa sawa. Anapenda kuirudia hata mara 5, afu ndo achague kwamba kati ya hii na hii na hii na hii ipi nzuri. Yeah.
Katika ngoma ulizotengeneza ni ngoma ipi WCB hapa? Yani ukisikiliza unasema da, hapa nilifanya kazi.
Naweza nikasema Zilipendwa. Yeah. Kwa sababu ina wasanii wengi, kwa hiyo kuwamechisha wote na muziki usikike katika level moja ni kazi. Yeah, kwa hiyo naona nilifanya kazi sana.
Okay, asante sana.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri zawadi. Tazama, kiona. Tazama, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.